Iwe habari tena za wakati huu. Basi nikaribishe tuhitimishe juma letu kwa kufanya revision kidogo, then tutaendelea kitu kipya. Kwenye misingi ya familia ama foundation ya familia, wakati Mungu akifanya uumbaji wa mwanadamu, Mungu alichagua na hakuchaguliwa. Usiliache hili neno. Mungu alichagua yeye namna anavyohitaji familia ziwe. Na kwenye kuchagua kwake Mungu alimuumba mwanaume wa kwanza, akamuumba mwanamke wa pili. Na wakati Mungu anamuumba mwanamke, aliumba mfumo kama vile ambavyo leo ukienda benki, nje kabla hujaingia benki kuna ATM. ATM ni programu iliyotengenezwa na wanadamu ambayo kazi yake unaingiza kadi, kadi ikiingia unaingiza password, unachagua kiasi cha fedha unachokitaka, unatoa pesa. Na pesa zile unazozitoa hauanzi kuzitumia ukizitoa. Nisikilize vizuri. Pesa unazozitoa kwenye ATM hauanzi kuzitumia unapozitoa. Unaanza kuzitumia kabla hujazitoa. Natamani hichi kitu kiingie kichwani kwako vizuri. Nikiwa nimekaa na ATM kadi mfukoni mwangu, alafu najiambia nahitaji kwenda Morogoro, nauli ni shilingi 40,000 kwenda na kurudi. Nitalala siku moja shilingi 20,000, 60,000. Nitakula chakula shilingi 20,000, 80,000. Nitakuwa na balance ya 20,000, 100,000. Nikisha plan hivyo vitu, ndio nakwenda kwenye ATM mashine, naingiza kadi, na select chaguo la fedha ninayoitaka, naitoa. Nikiitoa sianzi matumizi, nakamilisha matumizi, kwa sababu matumizi nilishayaanza. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Ndivyo ilivyo kwenye ndoa. Kwenye ndoa ni sawa na ATM mashine. Siendi kwenye ATM mashine kuenjoy kuingiza hela, kuingiza kadi, kataa. Ikiingia nabonyeza cancel, inatoka taa, naiangalia, naingiza tena kataa. Ikiingia nabonyeza cancel, naitoa kataa. Siendi kuchezea ATM. Naenda kutimiza kusudi nililonalo kwenye ATM. Ndivyo ilivyo ndoa, na especially ngono ama mahusiano ya kimapenzi katika ndoa. Siendi kujiengage na mtu kwenye mahusiano ili nichezee ATM. No, naenda kwa sababu najua kila kitu ninachokitaka ninapokwenda kufanya hicho kitu. Ndio maana kuchukua pesa kwenye ATM haianzi kunijengea mahusiano na ATM. Ila mimi najenga mahusiano nahitaji, kisha naenda kukubaliana na hiyo ATM machine. Kwa hiyo nikiwa mwenyewe nasema no, mimi nahitaji nini? Nahitaji hiki na hiki na hiki. Hayo ni maamuzi yangu yanayonipeleka kwenye ATM. ATM yenyewe ni mashine ambayo haiwezi kufanya kazi nyingine yoyote isipokuwa kupokea kadi, kupokea code na kutoa pesa. Samahani, nachukua mfano ili tujifunze. Mwanaume ni mtu na ATM mashine ni mwanamke. Nachukua kama mfano tujifunze. Mwanamke duniani hakuumbwa kuchezewa. Hivi mwahi kukuta wanaume wamejipanga, wako watatu wana kadi wanasubiria. Oya, chezea faster. Yaani hatoi hela. Anaambia mwenzie, dakika 5 zimebaki, chezea haraka na mimi nije. Yule anaingiza pesa, unajua kadi ile ukiingiza kataa, ukibonyeza cancel inatoka. Lakini hata ATM machine ukifanya hivyo mara kadhaa inajiblock. Yaani ya kwanza, ya pili, ya tatu utashangaa kadi yako shata imemezwa. Kwa nini? Kwa sababu ukitumia kifaa vizuri. Lakini angalia leo duniani tunavyoishi, ili tuelewe thamani ya mahusiano kati ya mtu na ATM machine, ni lazima tuelewe kusudi la hiyo program ni nini. Sasa angalia Mungu alivyotengeneza kusudi lake. Mungu anasema hivi, nataka niijaze dunia. Na ijazaje? Na muumba mtu wa kwanza kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, ya pili na muumba mtu wa pili kutoka kwenye ubavu wa mwanaume, ya tatu natengeneza program endelevu ya kuzalisha wanadamu.
Wakati Mungu ana design program endelevu ya kuzalisha binadamu, ndio akatengeneza tendo la ngono ama linaitwa tendo la ndoa. Kwa hiyo tendo la ndoa halifanywi ili kuchezea mashine. Bwana Yesu asifiwe. Linafanywa ili tupate pesa nikazitumie. Mungu hajamuumba mwanamke na mwanamke tuchezeane. Mungu ameumba mwanamke na mwanaume tuumbe. Kwa hiyo pindi ninapojiengage na mwanamke nataka kumuoa, simuoi ili nichezee hisia zake. Simuoi ili nimuumize. Simuoi ili nimtese. Tunaingia kwenye makubaliano ambayo hayo makubaliano ni kati ya mashine na mimi, kulingana na mashine ilivyotengenezwa na mtu alivyotengenezwa, na kila mmoja anaheshimu sehemu yake, alafu tunashirikiana kutimiza kusudi. Yeye anatoa pesa, mimi naingiza kadi. Sasa mtu na mashine ili waweze kuwa na mahusiano mazuri ni lazima warudi kwa aliyetengeneza hiyo program. Kwa hiyo wanadamu, mwanamke na mwanaume, ili tuweze kujua kwa nini tuko duniani, kwa nini tuna tendo la ndoa, linapaswa lifanyweje, ni lazima turudi kwenye origin. Mungu anataka nini kuhusu tendo la ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki tu tendo la ndoa, Mungu haangalii tendo la ndoa, Mungu anataka watoto. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo 18. Nikisemaga hii kauli watu wengi wanaisigi labda siishi vizuri kwenye ndoa, lakini naishi vizuri. Ila niliposoma hichi kitu niliwaambia watu katikati ya wiki, nahisi ningejifunza hichi kitu nikiwa kijana sijaoa, nisingeoa. Mzee Manyama, nahisi nisingeoa. Na wakati najifunza hichi kitu ndio nikakaa nikafikiria, nikasema ndio maana Yesu hakuoa haki ya nani? Yule mwamba alipiga mahesabu aona hapa ngoja niachane napo. Nikamwangalia Paulo hakuoa, naye akasema mimi nilivyo hapa sipawezi. Nikarudi kamwangalia Elisha hajaoa. Akanishangaza Elia yuko mbinguni hajaoa na hakuacha hata mtoto. Yuko zake wapi? Nikisema hivi usiogope, sina maana ndoa ni mbaya, hata mimi naishi vizuri, lakini nina zaidi ya hiyo maana naotaka tujifunze. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:28, Mungu anapomwambia mwanaume na mwanamke zaeni mkaongezeke, usisahau, narudia, usisahau, Mungu alikuwa anaongea na Adamu na mkewe wakiwa watu wacha Mungu wenye mahusiano na Mungu. Lakini ukitoka kwa Adamu na mkewe Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ukaja Mwanzo 3, tunapolisoma hili fungu, nendeni mkazaliane mkaongezeke, Mungu anaongea na mtu aliye mdhambi. Mungu anataka katika watu ambao ni wadhambi, anataka kupata watu ambao watamuishi Mungu katika hali ya dhambi, kwa kupitia wao wapate watoto watakaoishi kuwa waaminifu na watoto wao wawe chachu ya kuibadilisha dunia. Nani amenielewa? Anipungie mkono. Hakuna hata mmoja, haijaeleweka. Sawa, narudia, nisikilize vizuri. Okay, naomba niwasumbue nipate vijana hapa wanne, wa kike na wa kiume, wa kike na wa kiume. Changamkeni basi, tukimbie na muda. Asante pastor. Asante sana mdogo wangu. Bado wanawake wawili mje. Asante sana. Sasa hao wanaokuja wanaweza wakawa ni wake za watu. Na nyinyi mnaweza mkawa waume za watu, ila tunafanya mfano, sawa? Sawa. Sasa kila mmoja achukue mke mmoja hapo. Ndo umewahi haraka hivyo. Njoo ni msimame hapa muwe mbalimbali. Naomba mshikane mikono. Usiminye mkono wa kike huo. Mama, mshikane tu mfano. Sawa. Naomba nisikilize vizuri. Huyu ni Adamu na mkewe kabla hawajatenda dhambi. Mungu anawaambia zaeni mkaongezeke. Maana yake wanawazaa watoto wa aina gani?
ambao sio wa dhambi, na hao watoto watakaozaliwa watakuwa wacha Mungu. Umenielewa hapa? Acha hapa. Hii ni ndoa yako wewe ulionayo. Wewe ni mtu wa aina gani? Sisi sasa hivi tuko kwenye dunia ya dhambi. Nisikilize. Lakini Mungu anataka huyu mwanaume amuheshimu Mungu kabla hajaoa. Hebu kata mkono kidogo hapo, mwachie huyu binti. Anataka huyu mwanaume kabla hajaoa amuheshimu Mungu, hawe na mahusiano makamilifu na Mungu. Huyu akiwa na mahusiano makamilifu na Mungu, maana yake huyu kijana halali na mwanamke yoyote mpaka siku ya ndoa. Huyu kijana havuti. Huyu kijana haibi. Huyu kijana hana tamaa. Huyu kijana ni mwaminifu. Siku zote za maisha yake anaishi katika hali njema. Mungu anapomwangalia huyu kijana, Mungu anasema yes, sasa kwenye dunia ya dhambi nimepata mbegu itakaozalisha watoto wema. Narudia, kwenye dunia ya dhambi nimepata mbegu itakaozalisha watoto watakaolitangaza jina langu duniani. Na huyu Mungu anajua wakati huyu kijana hajui. Narudia, Mungu anajua wakati huyu kijana hajui. Mungu anajua nini? Anajua pia kuna binti mwaminifu, hajazini, sio mnafiki, sio muongo, hana mambo ya ajabu, anajiheshimu na ana mahusiano na Mungu. Huyu binti ana mahusiano na Mungu, huyu kijana ana mahusiano na Mungu, ila hawa wawili hawana mahusiano ya mke na mume. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Mungu anaangalia duniani, nataka watu watakaokuwa baraka ya kuupindua ulimwengu kwenye jua mimi ni nani. Mungu anapomwangalia huyu mwanaume anaona ni mbegu nzuri, anapomwangalia huyu mwanamke anagundua ni ardhi nzuri. Si unajua mwanamke ni ardhi, eh? Maana yeye ni receiver, wakati mwanaume ni giver. Kama umenielewa nipungie mkono. Ndipo Mungu anasema hivi, si vema mwanaume huyu awe peke yake, nitamfanyia wa kufanana. Kwa sababu Mungu kabla hawa hawana mahusiano, Mungu ana mahusiano na huyu peke yake, Mungu ana mahusiano na huyu peke yake. Na Mungu ndo anajua kabisa kupitia familia hii kizazi chao kitakuwa baraka duniani. Ndipo Mungu anasema si vema mwanaume huyu hawe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Mungu ndio atakayewakutanisha. Shikaneni mikono. Aliyewaunganisha Bwana. Naomba niulize swali. Lini waliunganishwa? Angalia tulivyokuwa watu wa ajabu. Wengi wanasema siku ya ndoa. Hawa waliunganishwa lini? Sio siku ya ndoa. Narudia ili uelewe. Mungu anisaidie uelewe. Huyu mwanamke kabla hajaolewa ameunganishwa na Mungu. Ni bikira hapo unapomwona. Unakataa nini? Ameunganishwa na nani? Huyu binti hapa alipo sio mwanamke akiolewa. Huyu ni mke kabla hajaolewa. Mabinti kama umenielewa nipungie mkono. Mabinti tu kama umenielewa nipungie mkono. Huyu sio mke akiolewa. Kabla hajawa na mwanaume, alikuwa na mwanaume Mungu. Huyu anaishi sawa na mwanamke aliye ndani ya ndoa. Mwanamke aliye ndani ya ndoa anayemshinda huyu anamshinda kitu hichi. Tendo la ndoa peke yake. Na mwanaume huyu mwanamke Mungu anamuona kabisa huyu ni mke kabla hajawa mke. Vivyo hivyo na huyu mwanaume unapomuona hapa ni bikira wa kiume. Hapo unapomuona ni mume kabla hajaingia kwenye ndoa. Anayewaunganisha ni Mungu. Anawaunganisha kwa sifa gani? Kwa sababu huyu hajawahi kulala na mwanamke, huyu hajawahi kulala na mwanaume. Maana Adamu alipewa mke na Mungu kabla hajalala na mwanamke. Halo, halo. Sifa ya Adamu kupewa mke ni kwa sababu alikuwa bikira. Wewe unakazana tu kila Jumatano, baba lete mke mtakatifu.
Atakaye kuwa faraja kwenye ndoa. We bikira. Pastor, achana na hayo mambo. Hii ni miili ya dhambi. Unayo? Huyu binti hapo anapomwona alipokuwa anaumbwa ili apewe Adamu, huyu binti alikuwa msichana, hajui mume. Sifa ya kwanza ya hawa kuwa mke na mume, walikuwa bikira. Sikiliza, Adamu alikuwa qualified kuwa mume kabla hajapewa mke. Ndio maana Mungu anasema, and God says not good for a man to be alone. Sikiliza vizuri. Ops. Mungu anisaidie hichi kitu kiingie kichwani kwako. Wanapokuja kanisani kufunga ndoa, wanakuja kututhibitishia sisi kwamba wameamua kuambatana. Ila baba yao wa mbinguni alishawajua kabla. Kwa hiyo wanapokuja kuapa kwa Mungu ni revision, kwetu sisi ni mpya. Ni watu sijui mnanielewa. Wakati tunawasikia wanasema mimi fulani na kutoa wewe, kwa Mungu ni revision. Uwe mke wangu halali wa ndoa. Yaani Mungu angekuwa anajibu anavyosema mimi fulani fulani na kutoa wewe uwe mke wangu halali wa ndoa, anasema yeye alishakuwa mkeo kabisa, nimekutanisha tu hapo. Katika shida na raha, yes, uko qualified kwenye hizo hengo. Kwa hiyo hapa kanisani wanatufanyia sisi. Alafu Mungu hawaangalii tu wao, lakini Mungu anaangalia kama huyu mwanaume alikuwa mwaminifu, huyu mwanamke alikuwa mwaminifu, hawa wote wawili wananitegemea mimi, mtoto wao atakaomzaa atakuwa baraka duniani. Haya, hebu tuwabadilishe hawa, sio Adamu na Eva. Pastor, geuka huko. Hii ndume hapo unapoiona, nikimpa karatasi aandike wanawake aliolala nao, hawezi kumaliza wote. Unaweza kukuta 37 hivi mfano. Mfano. Huyu shosti ndo sitaki kusema. Ngoja nimwache kabisa. Huyu dada ni mzinzi, huyu kaka ni mzinzi. Lakini huyu kwenye akili yake anasema Mungu nibalie nipate mke, na huyu Mungu nibalie nipate mume. Hawa wakikutana wakaoana hawajaunganishwa na nani? Sasa na kuchallenge ambao hujaolewa, uko kundi lile, uko kundi hili, au nikuache na wokovu wako au nyeusi? Kabeta nakuuliza uko kundi gani? Leo kuna watu ndani ya kanisa mnaumia kweli. Mungu nijalie nipate mume bora. Mungu, who are you by the way? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Wewe ni ardhi ambayo mbingu iko tayari kupanda mbegu kwako. Hivi mnafikiri ilikuwa ni kitu rahisi Mungu kumchagua Mariamu mama yake na Yesu amzae Yesu? Ni watu sijui kama mnanielewa. Wewe unavyojiona hapo mwanamke unayenisikiliza, wewe sasa hivi Yesu angekuwa hajazaliwa, unajionaje? Ungechaguliwa? Yaani unavyoyatathmini maisha yako, Yesu angesema wewe ndio mzae Yesu? Au hata mwenyewe ungemuuliza Yesu unaongea na nani? Yaani Yesu anaposema umebarikiwa, unaambia mniache. Hivi unafahamu kwamba Mariamu zoezi la kumleta Yesu halikuwa tu kumtoa tumboni, ila ilikuwa ni malezi pia. Sio tu kumfyatua, atamleaje? Nenda kwenye kitabu cha Mwanzo 18. Wewe mshike mkono mkeo bwana, mbona mnaachana? Mwanzo 18. Mwanzo 18. Umefika? Naomba nisome taratibu. Lisikilize hili fungu vizuri likuingie kichwani. Ndio mimi niloniogopesha kuoa. Anasema hivi: Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Natamani ulielewe hili fungu, nianzie mbali. Ngoja nihadisie afu nilisome. Shia mkono kidogo. Ibrahimu wakati anatokewa na Mungu, mke wake alikuwepo? Halo? Ibrahimu alipokuwa anaongea na Mungu, anaambiwa na Mungu, toka hapo kwenu uende mpaka nitakapokuambia. Mkewe alikuwepo? Hakuwepo. Mshike mkeo. Aliporudi kumwambia mkeo atoke, alibisha? Alibisha? Hakubisha, lakini hakuwepo wakati Mungu anaongea naye.
Nisikilize vizuri, Mungu haongei na wewe kwa maneno pia. Mungu anaongea na wewe ndani. Tayari Mungu alijua huyu na huyu watazaa watoto wazuri. Ndio maana alipoongea na huyu, huyu hakuipinga sauti ya Mungu. Sasa Majogoro, nikuulize leo, ukimwambia mke wako Bwana amenitokea, amesema tuache kazi twende kijijini, itakuwaje hapo mzee? Au nisikuingilie na maisha yako? Mama anaweza kusema umesema Bwana amesema tuache kazi twende. Mpuuzi we, nani aache kazi? Nisikilize vizuri, hawa watu wawili, Mungu anapomwangalia Ibrahimu, Mungu anapomwangalia na Sara, hawaoni wao. Mungu anaangalia kitu cha pili kutoka wao. Kitu gani? Mungu anasema hivi, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kubwa. Anaendelea kusema hivi, ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa ya dunia watabarikiwa. Anamalizia kusema hivi, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi yake. Kwa nini niliposoma hili fungu niliogopa, Pastor? Leo kwenye dunia tunayoishi, huyu baba na huyu mama wanapokutana kufanya tendo la ndoa, ni mbegu njema inaingia kwenye ardhi njema, wanazaa mtoto wa kiume. Njoo mwanangu, wewe simama chini kabisa, maana ukisimama hapa bado wewe utakuwa ndo baba. Chini tena ili uwe mtoto. Ehe. Wamezaa mtoto wa? Wamezaa mtoto wa? Mungu anamtaka huyu baba na huyu mama. Kumbuka, ndani ya huyu baba, huyu baba alikuwa amefungana na Mungu kabla ya mke wake. Huyu mama alikuwa amefungana na Mungu kabla ya mke wake. Wote wawili sasa wamefungana na Mungu. Mungu anataka kushirikiana nao hawa wawili ili wamlee watoto. Lakini hawa wawili, huyu mama asubuhi, leo dunia tulionayo, ameajiriwa ni nesi, anaenda kazini. Huyu baba ni afande polisi, anaenda kazini. Wanamleta mdada wa kazi ndo amlee nani? Swali, huyu dada wa kazi tuna uhakika gani Mungu yuko ndani yake? Wewe umemleta huyu dada kutoka Iringa, Dodoma, unamjua? Unawajua wazazi wake? Unamjua amelelewaje? Hakuna kitu kibaya kwenye ndoa ambacho wanandoa wengi hatutaona ufalme wa Mungu, kwa sababu tunakabidhi mtoto kwa binti asiyekula kiapo cha ndoa, kwa binti aliyekuwa hayupo wakati Mungu anamuumba huyu mtoto ndani yetu. Wakati baba na mama wanamtafuta mtoto, walimuita dada wa kazi. Nawauliza, dada wa kazi, njoo tunatafuta mtoto, njoo. Hivi unafahamu wakati mama na baba wanafanya tendo la ndoa, Mungu yuko kwenye uumbaji? Alafu Mungu anataka Majogoro na mkewe walee watoto wake. Majogoro sha, mkewe asubuhi sha, binti kutoka Iringa. Hiki kitu mimi ndo kilinitisha, nikasema light ningalijua kama mambo yako hivi singeoa. Nina quotation hapa ya Ellen G. White niliituma kwenye grupu la wazee. Tamuomba mzee Manyama iforward baadaye kwenye magrupu mengine. Inasema kwa kosa hili wazazi hawataona ufalme wa Mungu. Sasa niwaulize mliokuweko hapa, nani amezaa mtoto wake na anamlea mwenyewe? Kizazi cha leo. Haya, huyu binti kutoka Iringa alitolewa usichana wake akiwa na miaka 12. Hapo alipo napomwachia mwanao wa kiume uwe mdogo amlee, mwenzio ananyemvuriwa, anamtaka hadi yule mwanao mdogo. Kuna wakati anamnyonya sehemu zake za siri. Ndicho kitu anachomfundisha. Sikiliza, kama huyu binti aliye ndani yake anayemcontrol ni shetani, shetani ndio anamtraining mtoto wako kwa kupitia binti. Ndio maana watoto wetu wanaongea lugha wanazoongea za wadada wa kazi, sio za kwetu. Utasikia dada wa kazi anaambia mwanao kwa kilugha chao, akwe karajiasi, anakaa. Wewe hujaelewa. Mmeongea nini? Nimemwambia kwa kilugha akae, anajua lugha ya dada wa kazi kuliko ya mama yake. Mama yuko anatafuta nini? Munisamee wanawake, hakuna kitu siwezi kuwaelewaga wakina mama mpaka leo, na Mungu anisamee.
Kweli siwaelewi kwenye hili. Wewe nisikilize uone kwa nini siwaelewi. Mwanamke uliyekuweko hapa, una uwezo wa kumchukua mumeo ukampa dada wa kazi wakati unaenda kwenye mkesha wa harusi. Ukamwambia dada wa kazi, mume wangu huyo tamkuta asubuhi. Nani mwanamke mwenye ndoa anaweza kufanya hivyo? Hakuna, eh? Swali, mume wako si ni mtoto wa mwanamke mwenzio? Mama yake mzazi na mumeo, si ndio mume wako alikaa tumboni miezi mingapi? Kwa nini mtoto wa mwanamke mwenzio ambaye ni mumeo huwezi kumpa dada wa kazi, ila mtoto wako aliyokaa miezi 9 tumboni unaweza kumpa dada wa kazi? Mmeona ninavyowashangaa, eh? Mtoto wako aliyekaa tumboni kwako miezi 9 kakutesa kweli hiyo mimba yako, unamwachia huyu binti akae naye, ili toto hili limelelewa na mamake huko. Samahani nikiwatumia mifano, nasema tu ili tuelewe. Majogolo limelelewa kule, mke wake kalelewa, lakini huwezi kukuta mke wake akamwambia rudi hapa. Mke wake na Majogolo anaenda kwenye harusi Iringa kwa ndugu zake, anaondoka Ijumaa, atarudi Jumatatu, alafu anaacha maagizo, dada, mme wangu huyu sitakuwepo siku ngapi, umwangalie. Yuko mwanaume wa hivi, mwanamke wa hapa hivi, tumpe zawadi. Eti Donadi, mke wako anasafiri, mdogo wake anaolewa Tanga, pale nyumbani kwako anamuita dada yako wa kazi, nani, Vero, njoo, mimi naondoka, sitakuwepo siku ngapi, mme wangu huyo, baba nani, mpaka nitakaporudi. Yuko mwanamke wa hivyo? Kama huwezi kumwacha mume wako ambaye sio mwanao na akukaa tumboni kwako, unawezaje kumwacha mwanao aliyekaa tumboni kwako miezi 9? Hey, wanawake mnaweza, ni wanawake mashujaa. Mmenishinda tabia. Lakini hilo sio kubwa linalonitisha. Linalonitisha, kama umenisikiliza somo wakati naanza, aliyewaunganisha huyu na huyu ni Mungu. Humu ndani yuko Mungu, humu ndani yuko Mungu. Mungu anataka amlee huyu mtoto. Mungu hawezi kuja mwenyewe, hawezi kuja mwenyewe hapa akamwambia mtoto fanya hivi. No, Mungu anataka amlee akiwa ndani ya hawa wazazi, lakini hawa wazazi wanatafuta pesa. Yuko bize anatafuta pesa. Yuko bize anatafuta pesa. Mungu akija ndani ya dada wa kazi ili aingie amlee mtoto, akija hapa anakutana na Lucifer, anamwambia huyu sio wa kwako. Wa kwako wale kule. Hivi unajua kuna watu duniani shetani adili na wewe uanguke dhambi, ila anadili na wewe usiwe na mwanao. Kwa sababu anajua usipokuwa na mwanao, kizazi kinachofuata hakitakuwa kama wewe na mkeo. Wewe na mkeo waaminifu, hamjajua kila kitu mko sawa, lakini shetani anaanza kumold kizazi kingine kwa kupitia dada wa kazi, anamtengeneza mtoto mwingine. Na utakuta mama Muadventista, baba Muadventista wanakuja kushtaki kwa mchungaji, huyu mwanetu sijui bange katolea wapi, tumemlea vizuri lakini sijui kumbe aliachiwa kamanda hapa. Huyu sasa ndo anamtraining huyu kijana aje kuwa mume kimeo kwa mwanamke wa mtoto mwenzie. Na mkiulizwa nyinyi wanandoa, mnapoachia watoto wenu walelewe na dada, wewe unachokwenda kutafuta unatafuta kwa ajili ya nani? Leo mnatafuta pesa. Unahisi mwanao anahitaji pesa? Wewe ujiulize kwa nini Yesu alivyokuja duniani ya kujenga makanisa? Kwa nini Yesu alipokuja duniani ya kwanza jenga makanisa, nunua magari? Kwa nini Yesu aliinvest kwa watu? Yesu aliinvest kwa wanafunzi 12. Tena nikisema wanafunzi nakosea, kwa mitume 12 akiwa na wanafunzi 500 alichagua 12. Akatumia muda mwingi kuwaleta impact kwa watu 12. Hao watu 12 walitangaza injili dunia nzima. Leo Kimara imejengwa hii kwa sababu ya Yesu aliandaa watu wangapi? 12. Sisi leo hatutaki kuandaa mtu, ila tunajenga majumba kwa ajili ya watoto wetu. Hatutaki kuandaa mtu, tunanunua magari kwa ajili ya watoto wetu. Nimewanunulia viwanja wanangu Dodoma hivi, nimewakatia na wanananili hati zao viwanja hivi Dodoma, cha mtoto mkubwa cha mdogo. Sawa, umemnunulia kiwanja, huyu analelewaje? Haujashuhudia kuna watu wameacha mali nyingi, walipokufa mali zimepotea na watoto wao wanahangaika sasa hivi barabarani. Leo watu tumewekeza kwenye unnecessary, tumeacha necessary.
Alafu umekazana hapo, Mungu bariki kizazi cha tumbo langu. Kesho mwanao akiwa shoga eti naona shangaa. Kawa shoga, Mungu wangu, kawaje? Yuko hapa Lucifer. Anapiga tukio. Huyu anarudi saa 2 usiku, yule wakati mwingine saa 6. Na huyu akirudi anauliza tu, wamekula? Wameoga? Wamelala? Haya, anakuja chumbani, anaangalia tu. Alafu anambusu. Eti anaona ndo mapenzi, anasogea kwenye shavu la mwanae. Chuchuchu. Anaenda kwa wakiume naye amelala. Anamfunika. Anaondoka. Mwamba yeye anasubiria tu asubuhi adili nao. Mimi nimewahi kuwa mbali miaka 2 na mke wangu. Ndio maana nilipojifunza hichi kitu nilisema ningalijua labda ningaliogopa nisingeoa. Kuna siku tunarudi nyumbani namkuta binti yangu wa pili anacheza wimbo ulikuwa umetoka unaitwa Kanyaga Kanyaga, mnaokumbuka? Tuko sebuleni nasikia mtoto amekanyaga, baba hanyaga hanyaga, hey, hanyaga tena. Nasogea vizuri naongea na mwanangu, kumbe sisi tukiondoka yule binti ni mchapakazi. Anaamka alfajiri mpaka saa 5 kamaliza kazi zote. Anakaa sebleni, anafungua TV, anaangalia vitu pamoja na mtoto. Mungu aliye ndani ya Pastor Peter na Mungu aliye ndani ya mke wangu sio Mungu aliye ndani ya dada wa kazi. Mtoto anaanza kutengenezwa kuwa bomu kutoka kwenye familia nzuri. Hivi unafikiri wewe Mungu anaweza kusema kama alivyosema kwa Ibrahimu, siwezi kuificha hii familia siri yangu kwa sababu kizao chao, kizazi chao kitakuwa baraka. Wewe unahisi kizazi chako ni baraka? Hebu fanya projection hapo ulipokaa. Miaka 15 kutoka sasa utakuwa proud kwa ajili ya mwanao? Maana mtoto wako mwenye miaka 5, miaka 15 atakuwa na miaka 20. Will you be proud? Utasimama kwa confidence useme this is my son. Alafu baadaye si ndo tunalaumu. Tena kuna wakati haumwachii dada wa kazi. Mtoto ana miaka mwaka mmoja anapelekwa boarding. Ukimuuliza mama unaenda wapi? Pesa. Hii dunia bila kukimbizana pasta, mambo hayaendi. Hey, Mungu Baba atusaidie. Wakina mama wengi tuna deni kubwa sana kwa Mungu. Wenzetu watu weupe hawa kuna maeneo kidogo ni wazuri ingawa na maeneo yao ya tabu. Wazungu nawapenda sana. Mara nyingi sana kwa tamaduni hata za kwao wanajali sana watoto. Sana. Marekani uruhusiwi kumwacha mtoto wako peke yake mpaka awe na miaka 12. Huku kwetu mama anakaa na mtoto akimzaa miezi 3, tena sio mitatu, siku 80. Hii 80 ngapi hapo? Ndio anakaa nyumbani, inaitwa maternity. Akitoka hapo atarudishwa kazini saa 8 nafikiri, ndani ya miezi mingapi? Akimaliza hapo kuisha habari, mtoto ana miezi 6. Mama anatoka saa 12 asubuhi, anarudi usiku. Anachofanya akirudi, anaoga, anatoa msosi. Mtoto akimaliza amelala, amelala naye. Alfajiri, dada, mtoto. Ye wapi? Masaa 10 na dada wa kazi anakaa na mwanao. Wewe unakaa naye masaa 2 tu na uongei naye, yuko usingizini, anafanya tu kanashiba, kakilala, umechoka hoi, huko hapo naye. Ataamka saa 8 utampa. Na hapo naye unambusubusu. Chu. Akimaliza kalala hapo. Na wewe 11 umeamka bafuni, umemwita dada wa kazi, mtoto huyo nimemkamulia maziwa yako kwenye friji, uji wake utamte. Hete sha. Huyu mtoto unategemea atakuwa mume au mke bora siku zijazo? Hivi unafahamu kuna mtu sasa hivi anateseka na mumewe, lakini makosa anayomtesa yule mwanaume ni wewe, sio yeye. Ni wewe mzazi ndio ulimtengenezea bomu linalomgharimu leo kwa makosa kuwa responsible. Na umekazana hivi, nafikiri mwaka huu tena mnampanga mmalizie mtoto wa baby, tumalizie wanne. Mimi ndio maana nasemaga Mungu huyu siku aniita niambie Pastor Peter sogea hapa karibu, nina majukumu mengi. Nishikie kidogo binadamu zangu hawa. Siku 3 utanirudishia. Mtakufa sana.
Mtakufa. Yaani wenyewe mtajua kuna mabadiliko. Yaani wenyewe mtaambiana sio bure. Na siwaui sana, yaani nawaua taratibu. Kwanza nalisogeza jua. Yaani naenda jua lilipo nalisogeza kidogo, chini kidogo. Na linawatandika nyinyi mnaoacha watoto. Pigwa na jua wewe mpaka ukiangalia jua unasema, mzee zamu ya nani? Naambia hayuko yeye. Jambo la pili linalonisikitisha nililifundisha hapa. Lisikilize ambao haukuwepo. Mke na mume njooni hapa. Njooni hapa. Hapa hapa tu. Baby. Njoo baby. Shikana na mume wako hapa. Mtoto njoo. Hapo hapo. Shuka chini tena mtoto. Sikiliza. Huyu baba na anakuja kanisani kutoa ushuhuda kwamba kwenye meza ya Bwana, washiriki, namshukuru Mungu amekuwa na baraka kubwa sana. Tulikuwa tunahangaika kupata kazi ya serikalini, nimeajiriwa, nimepangwa Katavi. Ila mke wake anabaki wapi? Da. Huyo Katavi. Panda huku juu Katavi. Kaacha mke shosti. Kazi unayo dada wa kazi. Kaacha mke na dada wa kazi wapi? Dar es Salaam. Angalia kinachonisikitisha na ni aibu na ni kitu kibaya. Kama utakielewa kitakusaidia. Hii ndoa hapa tunavyoongea imeshakufa, hamna ndoa. Huyu baba atakuwa anatoka Morogoro kuja Dar es Salaam Ijumaa usiku. Niwaulize swali. Ijumaa usiku anapokuja nyumbani kwake anafuata nini? Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Amefuata nini? Kafuata papucha. Huyu amekuja kwa ajili ya ngono, sio ndoa. Ataingia hapa Ijumaa jioni, mkewe kazi anayo. Jumamosi atasahau niikumbuke, kazi anayo. Ijumaa nizia treni ya 11 asubuhi kapanda, narudi wapi? Swali, hapa kuna ndoa? Biblia inasema atawaacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Kwa nini leo mke wako anafanya kazi kule, wewe unafanya kazi hapa? Hii familia hii, nani kwani wa hii familia anayoisimamia? Hivi unafahamu sasa hivi Dar es Salaam watu wengi sana tuna nature ya maisha haya. Na unasimama hapa kutoa ushuhuda, Mungu amefungua njia. Wewe unafikiri Mungu anaweza akasupport ujinga huu? Usimsingizie. Biblia inasema aliyowaunganisha Mungu, kazi umepewa. Lakini kama kazi inakutenganisha na familia yako, hiyo sio kazi. Nilihadisiwa baba mmoja alikuwa promoted ofisini kwake, anaongezewa mshahara. Aliyenihadisia kama alikuwa anasema ukweli, alikuwa anatoka milioni 9 anapewa milioni 12, anapewa nyumba, anapewa usafiri ili aende Arusha, mke wake abaki Dar es Salaam. Yule baba alienda kwa bosi kumwambia siendi. Anaulizwa sababu, siwezi kumwacha mke wangu. Anaambiwa unaacha hizi promotion. Anasema sawa, utanilipa milioni 12, utanipa gari, lakini familia yangu haita enjoy. Huko mimi siendi. Akabaki na milioni 9, lakini yuko na familia yake. Ila wewe ungenipigia hadi mimi mchungaji simu, Pastor, Bwana ametenda, Mungu atukuzwe. Vipi? Nimekuwa promoted, naenda Arusha bwana, napigwa milioni 12, nimepewa usafiri, nimepewa gari. Familia yako itakuwa hapa ili tujijenge. Ngoja niwaambie ukweli usiopingika, na wanaonisikiliza kama wapo kwenye hiyo situation watakubaliana na mimi. Familia zilizotengana ni mara chache sana kuwa waaminifu. Fuatilia. Fuatilia. Mke na mume wasioishi pamoja lazima kuna kakitu katatokea. Nani sasa hivi yuko tayari kusimama kwa ajili ya familia yake kwa gharama yoyote? Nani yuko tayari kuacha hizo bonus zote ili ainvest kwa mkewe na mumewe, ili awe wa mwisho kumuona akiwa analala mkewe, wa kwanza kumuona akiamka mkewe na watoto wake nyumbani? Asubuhi kabla baba hajatoka, kawakusanya sebleni familia nzima. Baba amesimamia somo, akimaliza anamshika mke wake mkono upande huu, Anamshika mtoto wake upande huu, mama anashika mtoto, mtoto anashikana na mtoto, wako sebleni, wamepiga magoti, kuani baba anasema Mungu kumekucha, watoto wanakwenda shule, nenda pamoja nao. Mama anaendelea kuwa na shughuli za hapa, usimwache. Nami natoka kutafuta uwepo wako usitupungukie. Baba anatamka hili neno, Mungu tunatawanyika, hatuna uhakika kama jioni tutaonana. Mlinde mwanangu, mlinde mke wangu, nilinde mimi. Ikikupendeza jioni tuonane pamoja. Baba anakwenda kazini, mama yuko na activities, watoto wako shuleni. Mama anaandaa chakula kizuri chenye afya. Mama aliyekaa na mtoto miezi 9 tumboni anajua mwanae anapaswa ale nini. Mama ambaye akimuona tu mtoto wake anakuja akimwangalia tu machoni, ataambia Christina, leo unaonekana uko sawa, shida ni nini? Ataambia mama, lakini dada wa kazi haoni hayo yote. Jioni huyu baba akirudi nyumbani anakuta mkewe na watoto wanamkimbilia. Watoto washazoea muda wa baba anarudi, wakisikia tu pipi, katoto kametoka, mama yuko mbele, wanamlaki baba, wanaingia naye ndani, wanakaa sebleni. Kabla ya chochote, baba anapiga magoti na familia, anamwambia Yesu asante. Asubuhi nilikuuliza nikisema utulinde, tulikuwa hatujui kama tutaonana. Jioni ya pekee umetuleta wote, tunakushukuru. Tunapoendelea kuwa na mahusiano ya mazungumzo kwa pamoja, usituache, kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Baba anakaa kwenye kochi, mama anaanza, siku yako ilikuwaje mme wangu? Ilikuwa nzuri. Mama hajamalizia, kitoto kimedakia. Alafu baba, mimi nakohoa nakohoa hapa. Pole mwanangu, nakohoa. Nakohoa hiki kitoto nacho. Alafu baba, angalia kidole changu. Uko bize na watoto, hawakuwa na wewe muda wote. Sasa ndio moment yao, kila mmoja ana express. Mke wake ana hamu na mumewe, wakati mama anataka aeleze cha kwake, huyu mtoto kadakia, yule yani hapo sebleni it's so funny. Kisha mmeamka, mmezunguka meza, mmeshikana mikono, kitoto chako cha kwanza kimesema asante Mungu, bariki chakula tunapokula, kitujenge afya njema katika jina la Yesu. Amina. Wewe umepakua, mama amepakua, unamwona mwanao kaokota, wewe baba umeokota kanyama, umemwekea mwanao, umechukua kamboga, umemwekea katoto kameangalia, oh kumbe hivi ni kitu kizuri. Mtoto naye kachota akakuwekea. Wanaanza kujifunza kutoka kwenu. Mtoto wa kike anamuona mama yake, umekula chakula kimekudondokea, mama pole, amefuta. Mtoto naye anaona okay, kumbe wanaume wanafanya. Anaanza kuwa training kutoka kwa wazazi. Lakini leo familia zetu kuna mwanao anakula hujui kala. Yaani wewe ndio unauliza, dada wamekula? Oh, na huyu kala? Ila bado njaa inauma. Ule unasumbua ule. Alafu unamgeukia dada, huyu mtoto ale umsimamie. Hivi nani hapa unakaa unakula na wanao? Mara ngapi watoto wako wanaona mapenzi yako na mama yako na mama yao? Watoto wanajifunza nini kwenye ndoa yenu? Hivi unajua saizi kuna familia kila mtu anakula kwa time zake. Unakuta mtoto yuko kwenye kochi na sahani yake. Mama yuko ndani na anahangaikia nywele, kesho kazini rata rata, kaziloesha ili zinyooke, kesho azifunge vizuri aende wapi? Baba yuko na simu sebuleni. Alafu wewe tunataka huyu mtoto kesho awe mume au aweke mzuri. We can't do that. Nisikilizeni wanadamu wenzangu, mtoto wako halelewi na kanisa. Mtoto wako halelewi na dunia. Mtoto wako analelewa nyumbani kwako. Na jiandae, mimi nakwambia ukweli kabisa, kama hautoi muda kwenye malezi ya watoto wako, jiandae, watakutesa mpaka utapenda. Ngoja ufike wakati wake. Na kuhakikishia, mmoja anarudi mbwi, mama, fungua mlango. Ukichelewa kaingia nao. Alafu unaanza, huyu mtoto mchungaji, tumuombe. Mtoto kanishinda. Ni mlevi mbwa. Hakuna. Unaanza kupokea mbegu ulizozipanda. Kuna wamama sasa hivi watoto wenu wanawatesa, pesa za kwako mwenyewe, lakini ukiziweka paka uchungulie. Yaani ni hela zako, unaweza kumwangalia yuko wapi huyu? Ukishamuona hayupo, ndio unakimbia sehemu unapofanya nini? Na wakati huo ukificha unarudi kidogo unaangalia tena, hajaniona. Na ni mwanao umemzaa. Kuna wazazi nyumbani, ili atoke kwa amani lazima mwanae atoke kwanza. Maana akimwacha mtoto nyumbani, TV Kwa hiyo utakuta asubuhi anamwangalia, wewe mbona utoki? Anaambia mama nitatoka. Utoke, nachelewa kazini. Na mama akiona bado hatoki, utaona mama anajipa kazi ambazo sio. Anaanza kuhamisha TV kutoka sebuleni ziingie wapi? Huyu mtoto mimi namjua tabia yake, pakata. Hachelewi huyu. Baba nani, lete hiyo deki. Naomba hivyo viatu vyangu. Mwanao uliyemzaa nyumbani kwako anaanza kukutesa kabla ya mateso, ila unateseka. Lakini ukiangalia makosa ni ya nani? Lakini kuna wazazi hapo wanaenjoy na watoto wao, wakiondoka sio wanateseka, ndio wanaacha maagizo. Dani yule wa kuku atakuja, pesa ziko chini ya nanli, mdogo wako wale huyu, kwa sababu amewalea. Leo kuna hapa wengi mnanisikiliza, hatukulelewa hivyo na tulikuwa kenge. Wazazi wetu hawakuwa proud na sisi. Na kuhakikishia leo, muombe Mungu akupe uhai. Kila unachokifanya kwa mwanao jiandae. Kama leo unamwacha na dada wa kazi, ukiwa mtu mzima watakuacha na dada wa kazi. Be prepared. Tena wenzetu kule Marekani wana maeneo kabisa kupeleka wazazi. Kishafikisha miaka tunaona watatusumbua. Mbe. Kama graduation ya mwanao hauendi, jiandae. Utafika wakati na wewe utakuwa mtu mzima, nje utoki, ndani uendi. Unatakiwa uhamishwe kupelekwa juani na urudishwe ndani, kwa sababu haukupanda kitu chema kwa watoto. Kuna wazungu wanasema comes along, goes around. Asanteni wadogo zangu. Be prepared. Jiandae, maana yajayo. Siku moja Mungu akitubariki nitakufundisha pia kuhusu mke. So unajua sasa hivi ukiwa na mkeo, wewe una nguvu kuliko yeye, unamfokea. Staki, niache. Kuna umri utakuja, mzee Manyama ndo anaanza kuwa hana nguvu. Mama ndo anakuwa baba. Kitakachompa usalama mzee Manyama, aliishiji na mkewe. Kama aliishi naye vibaya, kazi anayo. Kuna wakati unajua usijisahau mwanaume, ni kweli una miradi, ni kweli benki kuna pesa, macho hayaoni. ATM unayo, ila kwenda ATM na hata ukifikishwa pale namba usijui. Nani anayekushikia kadi wakati huo? Mkeo. Uliishi naye vipi? Sasa jichanganye mzee Majanjala, uliishi naye vibaya, kazi unayo. Unamwambia mama nani, hii kadi kanitolea kizi. Mama akifika na check salio kwanza. Tikita. Milioni 4 wewe. Pa pa pa. Ya kwake moja hapa. Ya kwako ngapi? Na akirudi nyumbani kumwambia zile hela nazo. Ukitaka kitu useme. Unabaki tu sasa naona baridi huku ndani nitoe kwenye jua. We jua kali saa hizi nayo umezidi. Ndio maana wanaume wakiwa na umri huu sasa hivi wakinapita huu tunawa mistreat wake zetu. Sikiliza, jiandae. Utaomba kufa. Wewe mwenyewe utaambia Baba wa mbinguni, nimemaliza kazi yako. Nimechukulia mfano ili niwarudishe. Niwarudishe hapa. Kama ilivyo kwa mwanamke ndivyo ilivyo kwa mtoto. Ukimwona sasa hivi Joshua anamuendesha baba yake kurudi kutoka kanisani, ukimwona Joshua anampeleka baba yake sehemu fulani, haikuanza hapo. Ali invest before. He was there for them. Lakini kuna mzazi hapa, mtoto wako unaonana naye Jumamosi. Siku zote uonani na mtoto wako 11 sha. Kirudi saa 4. Alafu unajua mapenzi ni tamthilia. Unaonaga wazungu wanaudigi usiku, anaenda kwa mtoto wake anamfunika vizuri, anambusu. Wewe unajua ndio malezi. Majogoro. Mara ngapi unacheza rede na watoto wako nyumbani? Mara ngapi watoto wanakukimbiza? Afu baba kidari. Mara ngapi? Wewe mtoto akianza, afu baba. Mimi nimechoka. Na wao wakiwa wakubwa, wao ukianza unasema unabaki kukumbuka hii na deserve. Unabaki tu sawa, ila niliwazaa. Mimi ndo niliwazaa. Na Biblia inasema muheshimu baba yako na mama yako. Ushachelewa. Unatoa masomo kipindi umefanyaje? Umechelewa. It's too late. Unajua kuna wakati binadamu tunajisahau wakati tuna maisha machache sana. Madogo sana kuishi duniani. Wako watu leo wanaenjoy katika utu uzima wao kwa sababu waliinvest katika ujana wao.
Unakuta kila siku ya Mungu baba anamcheki mwanaye. Hai baba, mmeamkaje? Lakini chunguza vizuri, utakuta mama yao ndo anampigia. Mama, shikamo, marahaba, kwema hapo, kwema. Yupo huyo? Yaani huyo anaambiwa yupo huyo, ujue ndo wewe. Na hauko mbali, uko wapi? Utasikia mama anasema, Dogo kule anamalizia, msalimie. Utasikia mama, haya. Akimaliza amekata simu. Wewe unauliza, vipi? Ah, mwanao huyo. He, ni fulani. Hata tuonge, amekusalimia. Na huwezi kumfokea wakati huo mkeo. Huwezi kuanza, wewe unaharibu watoto. Anakunasa kibao, maana wewe huna. Ukianza, yani wewe mtoto anakupigia, hujamwambia mimi anipigie, ambia sitaki kelele zako. Unabaki. Mama wakati huo ametake in charge. Sio hivyo tu, hivi tujifunze kwa wazazi tulionao. Nendeni mkapime vizuri. Asante. Asante. Kuna umri unafikia mama anakaa muda mchache na mumewe. Ana watoto wangapi? Mwezi wa kwanza yuko kwa mtoto wa kwanza, mwezi wa pili kwa wa pili, mwezi wa tatu kwa wa tatu, mwezi wa nne anarudi kwako wiki hizi. Wewe wakati huo mkeo yuko kwa watoto wake miezi mingapi? Wewe unaamka kwa mbinde kusimama, unaenda kutafuta maji yalipo. Wanaume wenzangu, hata kama uko busy kiasi gani, Mungu alikuamini wewe kwa ajili ya watoto wako. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Asante mtukufu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Yesu, hatujifunzi ili kuogopa, hatujifunzi ili tuwe watu watumwa. Tunajifunza ili tujue wajibu wetu na kuwajibika kwa uaminifu. Tusaidie haya machache yasiwe bure, tukaya apply katika maisha yetu na kuwekeza katika familia zetu. Na kusihi na kukuomba katika jina lako Yesu, amen.
Hivi ndivyo tunavyofunga kipindi chetu cha Mwanzo Mpya kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara. Tunakushukuru sana Mchungaji Peter John kwa somo la leo. Wazazi wa kiume, kabla mtoto hajaanza kumtumia mama nauli ya kuja Dar es Salaam, jipange sasa ili na wewe aweze kukukumbuka kukutumia nauli ya kuja Dar es Salaam. Tunakushukuru sana Injinia Makasa kutoka pale Mikocheni B kwa kuturuhusu kuwa pamoja na wewe katika kipindi cha leo. Hali kadhalika Mekison Kivamba pamoja na Godson Muhezi ambao ndio wanahakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia vizuri kabisa wewe mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, lakini pia msikilizaji wa AW Tanzania na Rock FM kutoka pale Mbeya. Nyuma ya kamera tulikuwa naye Kabeta, lakini pia na dada Etheli John. Mimi ninaitwa Heri Mwalo. Asante sana, nikukumbushe siku ya Ijumaa saa 9 kamili kipindi hiki kitarudiwa. Tafadhali usikose kuendelea kubarikiwa.